Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hatubowi wala hatupowi, na sasa hivi bwana hapa nitakuwa najaribu kuwaletea pia na habari kutoka huko Twitter kwa sababu huko pia mambo ni mazito. Mijadala mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea huko, so nitakuwa pia nawasogezea na mnapata wasaa pia wa kuweza kuchangia mawili matatu, au sio? Na kitu cha kwanza ambacho nataka niwasogezee kwa sasa hivi hapa ambacho nimeona nianze nacho kabisa ni kuhusiana na huyu hapa anasema Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana, ukitazama hiyo picha hapo jinsi ambavyo walikuwa wamekaa na nini, au sio? Kamjadala haka bwana kameweza kupata comment nyingi kweli. Wanasema kwamba kama sio legendary uwezo ukajua bwana ni kwa nini Diamond Platnumz amekaa hivyo. Kwa nini Diamond Platnumz amekaa hivyo? Wanasema kama sio wewe legendary huwezi kufahamu why Diamond Platnumz amekaa hilo pozi. Huyu hapa anasema kwamba kama sio legendary huwezi elewa kwa nini Diamond Platnumz amekaa hilo pozi alipokuwa na Zula Kopa Zuchu. Kwa hiyo ni kipi ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi sielewi bwana, tuwe tunaeleweshana. Kwa hiyo mnataka nibaki sielewi, nibaki sielewi sio vizuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba meza haitoshi. Huyu mwingine akaja akasema kwa hiyo muda wote huo Diamond Platnumz kakaa na Zuchu hajanyandua mpaka hapo mishe inaamua kumzalilisha. Anasema kwamba manzi unamletaje kwenye genge ukiwa bado haujaburudika. Anasema ndo inakuaga hivyo sasa. Anasema ila Mondi sio mzembe kihivyo, na imani hilo ni pozi tu. Huyu akaja akasema kwamba chuma kimekaza. Huyu akaja akasema kwamba hata mbwa huwa wanaitumia hiyo staili ya kuficha mikia yao wanapopatwa na mfadhaiko. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo pensi alovaa lazima kwamba kwa hiyo pensi alovaa lazima tu angekaa hivyo jamani. Yakaja akasema watoto wa Kiislamu eti hawa jamani, na mmoja hapo alikataa kupata dili la kuuza pombe, no, dili la kutangaza pombe sababu ya dini. Jamani, hilo swala limeshakuwa ni gumzo. Kwa sababu kwamba hali si shwari hakika, kama alipiga kitu ya dasti. Anasema kwamba na hili joto la Paris si mchezo. Mwingine akaja akasema kwamba anasema na hasa kama hilo pensi halina mfuko, anasema hapo kuzaririka ni kweupe. Kwamba kama pensi haina mfuko. Mwingine akaja akasema kwamba tumefanya sana hizo. Unakuta goma mnara. Anasema ila kuficha aibu ili kuficha aibu sasa unatakiwa upige pozi kama hilo. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kumbe huyu ndio Diamond. Jazote kumbe huyu ndio Diamond. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mnara una search. Anasema hapo kwa hiyo akikaa vizuri atatia aibu kwa mtoto. Mwingine akaja akasema huyo kwa kipensi ni kikubwa, akikaa sawa kitalegea upande wa chini na kuonesha vitu visivyotakiwa kuonekana kwenye kamera. Mwingine akaja akasema kwamba vichwa viwili vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Mwingine akaja akasema kwamba hapo gia inadai kuingia. Anasema kwamba hivyo kaibana isije kujiingiza yenyewe bila ruksa. Mwingine akaja akasema mtoto kalilia wembe, wacha ya mkute ya Zari, Tanasha na Mobeto. Kwamba bwana Zuchu amelilia wembe, kwa hiyo wacha mkute yale ya Zari kupewa watoto alafu na kuachana. Lakini vile vile Tanasha Donna Oketch pata mtoto mmoja Nasibu Junior, lakini vile vile wakaachana na Hamisa Mobeto pia. Kwa hata wanahisi pia hata Zuchu Itakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu kwamba lazima usielewe mzee, na kama ngoma inavuka pensi ndo kabisa kuiminya muhimu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba kafunga usalama. Mwingine akaja akasema kwamba Waswahili kwa Waswahili wanaendana sana. Kwa sababu kwamba Saidi Kichwa yupo winga, anasema kwamba mpwa je, mimi pia ni legend, kwamba mpwa je, mimi pia ni legendary. Anasema Saidi Kichwa yupo winga. Kwa sababu kwamba kakaa hivyo kwa sababu anakwepa Zuchu, sababu anamkwepa Zuchu sababu sio wapenzi, wapo kwenye madrama. Mwingine akaja akasema kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, alafu akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaja akasema kwamba anapitia wakati mgumu sana hapo inaonekana. Akaja akasema kwamba Mako Stamina Mako Dinda. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hilo pozi linasaidia mguu kae vizuri. Mwingine akaja akasema inataka kumeza nyingine mama yo. Mwingine akaja akasema kwamba tushaelewa kitambo sana sisi wataalamu. Mwingine akaja akasema kwamba ni kweli kabisa kaka. Anasema shida ya vijunga ni hiyo. Ukijisahau tu kidogo unaaibika. Mwingine akaja akasema Saidi Kichwa nitamweka wapi na mkongo nishampakaza. Anasema ni Harmonize voice. Mwingine akaja akasema ma legend tushaelewa mbona kitambo. Mwingine akaja akasema kwamba wameshindwa kununua vinywaji ndege wataweza kweli? Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameshindwa kununua vinywaji hapo hapo walipokaa, eti ndege wataweza kweli? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.